Crazy Rocket now available on PMBet.
Na sisi. Bwana, kwanza mimi nashukuru kuzaliwa na kujikuta niko Dar es Salaam Young Africans. Nawaza ni isingekuwa Dar es Salaam Young Africans ningekuwa timu gani? Kwa sababu hakuna timu nyingine ambayo ningeweza kuishabikia hapa nyumbani. So nafurahi pia kuwa miongoni mwa wasanii ambao wataburudisha kwenye siku kubwa kabisa ya kitaifa, siku ya Watanzania wote, kwa sababu sidhani kama kutakuwa na sikukuu nyingine kubwa kupita hiyo. Kwa hiyo mimi nashukuru kuwa miongoni mwa hao ambao wataburudisha siku hiyo. So mara ya kwanza kushiriki, lakini nafikiri hii inaenda kuwa kubwa kabisa tofauti na zote ambazo nimezishiriki kwa sababu ya mipango ambao nimeichunguza chunguza kwa Bwana Ali Kamwe na baadhi ya viongozi ambao wamenipa za chini chini. So nafikiri naenda kufanya kitu cha tofauti kabisa ambacho hakijawahi kufanywa kwenye jukwaa la siku ya wananchi. Nafikiri Bwana Ali Kamwe, mimi niko tayari siku hiyo.
Rais wa Manzese Madii. Aha. Madii ameanza na amesema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu amezaliwa akawa shabiki wa Yanga. Na mimi nikwambie Madii, kila Mtanzania anayezaliwa nchi hii ni mwananchi. Ziko sababu tofauti tofauti zinazomfanya mtu huyu kutoka kwenye wananchi, ikiwemo ugumu wa maisha, kukengeuka. Mtu anaamua tu kengeuka. Unajua kuna watu wao wapo tu. Bwana, kitu bora Yanga, mtu anakengeuka tu anaenda sehemu nyingine. Kwa ziko sababu nyingi nyingi, lakini mwisho wa siku watu wote hao wanatambua kwamba club ni moja Tanzania na hiyo club ni Young Africans. Kwa Madii, hatuna shaka na performance yako. Tumekuwa na wewe muda wote, umekuwa ukiperform kwa jukwaa tofauti tofauti ya Young Africans, na safari hii tunajua umetuandalia show kubwa zaidi kwa ajili ya kilele cha wiki ya wananchi. Tunaye pia Billnass, wewe utakuwepo Mwanza na wiki ya wananchi pia utakuwepo. Ehe. Sasa hapa tumkaribishe ndugu yetu Rayvanny ambaye na yeye atakuja kutumbuiza kwenye wiki ya wananchi. Rayvanny mwaka jana alienda mahala akajipa na jina kabisa. Lakini mwaka huu Rayvanny amerudi kwenye timu ya moyo wake, amesema hapana, nije niwape raha wananchi. Na Rayvanny mnajua show yake ndogo ni watu 300 kaingia nao. Ndogo kabisa watu 300. Hapo hujazungumza magari ya Billnass. Sawa, karibu.
Asante sana. Kwanza nashukuru sana kwa sababu leo wakati nakuja nilipata nafasi ya kuwasiliana na wewe na umenipokea vizuri sana, lakini sikujua kama unakuja kuniua kiasi hiki. But I'm happy as you, nafurahi sana. Kiukweli niwakaribishe waandishi wa habari, lakini pia na watu wengine ambao wamefika siku ya leo nikiwa kama balozi wa CRDB Bank, sababu hapa nyumbani. Kwa wananchi Yanga nawakaribisha kabisa katika benki namba 1 Tanzania, CRDB Bank. Lakini pia naongea kama msanii ambaye nitakuwa na perform siku ya tarehe 22, au sio bana? Maana kuna kutumbuiza na kuna kuperform, ni vitu viwili tofauti. Mimi sitaenda kutumbuiza, mimi nitaenda kuperform. Kwa nini kuperform? Kwa sababu perform ni neno la Kiingereza ambalo duniani kote wanalielewa. So show nitayoifanya pale, it's a global show ambayo hata ukiwa China unasema okay, huyu jamaa ana perform. So hicho ndio kitu ambacho nitakuwa nakifanya pale, na kiukweli siwezi kuahidi vitu vingi sababu maneno mengi huleta fitna. Tuombe tu Mungu tufike salama, tufanye miujiza. Yeah. Unataka uendelee na mambo ya jana bado? Eh? Na vingi vya kukupa, sio kidogo. Nimeachwa staki tena maswali, Eti naenda bichi kula upepo wa bahari, na mwagilia moyo mziki kwa mbali, jimbo liko wazi mke atokubali. Tukutane.
RAYVANNY Vanny Boy Chui. Bwana, zima muziki usije nikapita na biti hapo. Shuhudia maajabu. RAYVANNY bwana, pole. Tena. Wakati unaongea hapa nilisikia sauti yako kama imekauka hivi. Simemsikia jamani eh? Chui eh? Jana umetumia nguvu kubwa sana kaka. Je, kuimbia watu ambao wamekaa. Pole sana ndugu yangu, ulikuwa lazima koo ulipate shida. Kwa hiyo tukaribishe kwenye kilele cha wiki ya wananchi RAYVANNY. Haujawahi kuwa na show ndogo. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia show zao nyingi. Mara zote huwa unajiandaa kuua kaka. Huwa hujiandai kuja kuimba imba, unajiandaa kuja kuua. Na hii uwepo wako nikwambie, kwenye orodha ya wasanii ambao tuko nao, baada ya kujua tu Chui yupo, napata wasiwasi kidogo, itakuwaje? Maana mtoto huwa anapania kuua. Kwa hiyo karibu sana kwenye wiki ya wananchi RAYVANNY, na naamini wananchi watakwenda kupata burudani ya aina yake kutoka kwako. Tunayo orodha pia ndefu ndefu kwelikweli wasanii ambao wataperform kwenye jukwaa la wananchi, top artist kabisa, wengine tumewatambulisha leo na wengine inshallah kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii tutaendelea kutambulisha mmoja mmoja ambao wataperform siku hiyo. Kwa hiyo kipekee kabisa niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans, sikukuu yetu imefika na tuwe tayari kuja Benjamin Mkapa tarehe 22 kwa ajili ya kupata burudani ya aina yake. Tuna mechi dhidi ya Kaizer Chiefs, mechi kubwa kabisa ya kirafiki, lakini pia tuna burudani za aina yake kutoka kwa wasanii bora ambao tuko nao barani Afrika wataperform siku hiyo. Niwakaribishe sana kwa kuambia ticket tayari zimeanza kuuzwa, na wote ambao nataka tiketi za Royal, tiketi za VVIP, ukitembelea peji zetu mitandao ya kijamii utaona namba ya simu ambayo wasiliana nayo, ambao utapatiwa sasa maelekezo jinsi ya kupata tiketi yako ya VVIP na ticket za Royal Package ambazo bei zake nimezitamka hapa. Kufikia hapa niwakaribisha.
Crazy Rocket now available on PMBet.